ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا، يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Imefika wakati kwa taasisi za dini ya Kiislamu kufanya ziara mbalimbali za ibada kwa lengo la kuwafunza wanafunzi wao mambo mbalimbali ya kihistoria za maulamaa pamoja na kuwatembelea wagonjwa na taasisi za kifedha ambazo zinatumia miamala ya Kiislamu. Akizungumza wakati walipoitembelea PBZ Islamic Bank branch ya Tandika katika jiji la Dar es Salaam, mkuu wa msafara wa chuo cha Almadrasati Sifatun Nabawiyatul Karima ya Kilimani visiwani Zanzibar, Khairi Salum anaelezea.
Quran, lakini baada ya kumaliza Quran kuna miongoni mwa waalim atatoa neno la shukrani. Kama tunavyojua sote sisi wengi wafanyakazi wa serikali tunajua changamoto ambazo tunakutana nazo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu dua hii iwe ni sehemu ama ni sababu ya Mwenyezi Mungu kutufanyia tahfifu yale mashaka ambao ama matatizo katika familia zetu, lakini vile vile wazee wetu Mungu awasame waliofariki, lakini walioko hai awape afya njema, na vile vile Mwenyezi Mungu atuneemeshe amali zetu katika kazi zetu. Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao tutafurahi katika maisha yetu.
Mwalimu mkuu wa Almadrasati Sifatun Nabawiyatul Karim Sheikh Muhammad Salum anaelezea lengo la ziara yao katika jiji la Dar es Salaam pamoja na mkuu wa itifaki katika almadrasati hiyo Ahmada Mwinyi. Wameishukuru benki ya watu wa Zanzibar kwa msaada waliotoa katika kufanikisha ziara yao pamoja na kupongeza kwa kufungua matawi katika jiji la Dar es Salaam.
Kwa kweli, kwa kupitia uongozi wa Almadrasa Sifati Nabawiyatil Karima Msolopa ilikuwepo Kilimani Zanzibar, tunaishukuru sana PBZ Islamic kwa kutujalia na kutusaidia msaada mpaka tukafikisha kuja huku kwa ziara za kimasomo na kuwazuru na mashehe na wote sisi na tamasha hili tulolijia huku, na Mwenyezi Mungu atujalie tufanikishe na tumalize kwa salama, na wao vile vile walotoa sadaka zao, walotoa michango mbalimbali, Mwenyezi Mungu aifanikishe iwe na kheri ya salama, na hii nini benki yetu hii inshallah izidi kuendelea. Wabillahi tawfiki, Mwenyezi Mungu ajalie kheri na salama.
Kufika katika tawi hili la Tandika PBZ Islamic, kwa kweli tumekuwa ni watu wenye furaha sana na ni watu ambao tumefarajika sana kuona huduma ambazo tumezoea kuzipata kule visiwani kwamba zimetanua mbawa, kwamba zimevuka bahari huku zimefika Dar es Salaam, ambapo kwa mujibu wa maelezo tuliyopata hapa kwamba si sehemu moja, sio Tandika peke yake, ni sehemu nyingi ambazo zimeshafunguliwa. Hii ni miongoni mwa hizo. Hii ni upande wa Islamic. Kwa hiyo kweli tumefurahi sana, tumefarajika sana kuona kwamba benki ambayo tumezoea kuitumia sisi kama mtu mmoja mmoja na kama madrasa ni benki ambayo tunaitumia, tumefarajika sana kuona kwamba huduma popote pale ambapo tulipo basi ipo, Nasema alhamdulillah kwa hili, na tunawaomba inshallah wazidi kuongeza mbawa zao kuzitanua katika mikoa mingine.
Naye afisa mwandamizi wa PBZ Ikhlas Branch ya Tandika katika jiji la Dar es Salaam, Aisha Ali Muhammad, anaelezea jinsi alivyofurahishwa na ujio wa almadrasati hiyo katika tawi lao la Tandika, kama hapa anavyosema.
Naitwa Aisha Ali Mohamed, ni afisa mwandamizi wa branch ya Tandika PBZ Ikhlas. Kwa kweli ujio wenu leo hapa tumefarijika kwa vile sisi ni wadau katika kutoa huduma ya PBZ Islamic Banking, na ujio wenu umeleta awareness kwa wateja wetu hapa, lakini pia wateja ambao wametuzunguka. Kwa hiyo tumefarijika sana kuona mmetutembelea, kwa vile na nyinyi pia ni watumiaji wa huduma hizi ambao mnaijua hasa jinsi gani PBZ Ikhlas inafanya kazi, na maelezo yenu, introduction yenu kwetu imetufanya tuwe na furaha sana kama taasisi. Ushauri wangu ni kwamba kuwakaribisha kwanza katika matawi yetu yote ya PBZ ambayo yanatoa huduma za Islamic Banking, na watumie, kwani kuna fursa tofauti ambazo zipo ambazo zinaenda moja kwa moja kwenye kumlenga yule mtumiaji na kumfaidisha moja kwa moja. Na nikisema hivi maana yake ni kwamba inaenda kumpa faida 100% kile kitu ambacho anakihitaji, kwa sababu Islamic Banking imekuja ni inatoa solution ya moja kwa moja kwa kile kitu mtu ambacho anakihitaji. Kwa mfano, wewe una shida labda ya kupata mtaji, moja kwa moja sisi tunakuja kukuwekea kile kitu ambacho unaenda kufanya, ile biashara ambayo utakuwa unaenda kuifanya katika duka lako. Kama unahitaji labda stock, pengine unauza bidhaa za nguo, sisi tutajaza ule mzigo na kukuondoshea ile stress ya wewe kuwaza ile pesa yako unaigawaje, unalipa vipi. Sisi tunalipa moja kwa moja kwa supplier na kukuwekea ile stock katika na. Lakini vile vile kwa mfano umetingwa, una matatizo ya kulipa kodi, una mzigo wako umefika bandarini umekaa, basi PBZ Ikhlas ipo kwa ajili ya kuondoa hayo matatizo. Na ndio maana tunasema kwamba huduma za Kiislamu hizi zimekuja ni suluhisho la matatizo ya kifedha, lakini vile ni suluhisho la matatizo ya kiuchumi ya mwanadamu mmoja mmoja, na haikuchagua kwamba lazima awe Muislamu au awe dini fulani, yani imekuja kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo ni hivyo.
Ziara hiyo iliyofanywa na Almadrasati Sifatun Nabawiyatul Karima Msolopa ya Kilimani kisiwani Unguja ni kwa lengo la ziara ya kimasomo, kuyazuru makaburi ya mashehe, kuwatembelea wagonjwa pamoja na tamasha la Kiislamu la Maulidi katika vyuo mbalimbali jijini Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.